Majina anaitwa Mbaraka Mbaruku Mgeni, ni mchezaji wa Singida Veterani, lakini pia ni afisa habari wa Veterani. Hapa kuna bonanza linaloshiriki linalohusiana na wiki ya maji, lakini kwetu sisi mabonanza kama haya ni sehemu ya kuhamasisha michezo kwa jamii. Hapa ukiangalia uwanjani, walioko uwanjani sio wafanyakazi wote wanaotumika kwenye mashirika ya maji, labda TANESCO na nini, lakini tunachukua vijana kwa maana ya kwamba tunainua vipaji. Mabonanza kama haya yanapokuwa yanafanyika Singida mara kwa mara, yanatusaidia vijana wetu kuonekana, hasa mnapokuja wanahabari kama hivi. Kwa napenda sana mabonanza kama haya yangekuwa yanafanyika at least kila mwezi mara moja. Yaani tukakutanisha taasisi labda kwa rasi, SUWASA, yani na jamii nyingine. Lakini pia tulikuwa tunajaribu kutafuta uhusiano wa karibu zaidi na chombo cha kinachoshughulika na mpira kwa mkoa, kwa maana kwamba Sirefa wangekuwa karibu na veterani, tungekuwa tunashirikiana nao aidha kuita hata mikoa mingine, tukaja tukawa tunafanya mabonanza kama haya. Lakini kwa bahati mbaya na kitu ambacho kinatusikitisha, viongozi wetu wa soka wamekuwa kama wameitenga veterani. Wanakuwa wanafanya shughuli zao, lakini panapotokea matukio wanatafuta namna ya kushirikiana na veterani kwa matukio ya mara moja mara moja. Tunauomba pia hata uongozi wa mkoa kwa uwanja huu wa Bombadia watusaidie kufanya uwanja huu tukamilikishwa kihalali, ili tuweze kutengeneza miundombinu kama unavyoona uwanja ulivyo. Ni juzi tu tumeingia gharama kufyeka eneo la kuchezea, lakini bado huku pembeni ukiangalia mazingira hayaridhishi. Tunajaribu kutengeneza mabenchi pale, lakini pia tumeanzisha michezo mingine. Tuna draft bao, darts na volleyball kule, lakini bado miundombinu sio rafiki.
Kwa majina naitwa Bwana Deusi Rwejuna, ni mjumbe wa kamati ya uchumi CVET. Tunashukuru sana kwa kupata fursa ya bonanza kama hili kutushirikisha sisi wadau wa mpira. Mabonanza kama haya ni mazuri sana kwetu kama watu wadau wa mpira na jamii kwa ujumla. Nikiwa namaanisha nini? Ni platform, achilia mbali kuweka mahusiano mazuri kati yetu, vile vile ni platform kwa watoto wetu, vijana wetu ambao tunawakuza waonekane, waoneshe vipaji vyao. So naamini kabisa sio SUWASA tu, hata taasisi nyingine zikiiga mfano huu itakuwa ni vizuri. Kwanza itatuweka watu tuwe pamoja, vile vile itawapa fursa watoto kuonekana talenti zao. So nashauri sana, ikiwezekana isiwe SUWASA tu, waige mfano mzuri uliofanywa na SUWASA, waandae mabonanza kama haya ili watu wote wa Singida tuwe pamoja.
Michezo hii kwanza inatuleta kwa pamoja kama taasisi na wateja wetu na wadau wetu mbalimbali kwenye mambo mazima ya upashanaji wa elimu kwenye kazi ambazo tunazifanya za kuhudumia wananchi wetu wa Singida. Huu mpango ni endelevu na upo, tunautekeleza. Kwa mfano mwaka jana pia tulikuwa na mashindano kama haya ndani ya Wizara ya Maji Morogoro, tukafanya pia Dodoma. Kwa mwaka huu wa fedha, hii ni bonanza la tatu ambalo mwezi wa 10 lilifanyika Morogoro, mwezi wa 11 ikafanyika pia Dodoma, lakini leo mwezi wa 3 tuko pia hapa Singida. Na kwenye bajeti ya taasisi zote hizi tatu ipo ambayo chini ya Wizara ya Maji. Kwa hiyo bonanza ni sehemu ya utendaji wa kazi wa taasisi zote, kwa sababu michezo ni afya. Bila michezo mambo yanakuwa hayawezi kwenda vizuri. Na wiki ya maji kila mwaka huadhimishwa kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 22 mwezi wa 3 na duniani kote. Kwa hiyo sasa pia sisi SUWASA tumetumia nafasi hii ya wiki ya maji kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi na wateja wetu, lakini pia tumetangaza promotion ya kuwapunguzia gharama za manunuzi mapya wateja wetu wa maeneo ya Somoku na Ming'una kwa promotion ya shilingi 100,000 kupandishiwa maji.